Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuletea vitu vizuri vyote ambavyo unatakiwa kuvifuata na kuvifanya kwa sababu ndio vitu vya kijanja. Sasa tazama, hili ni jengo ambalo lina chumba kimoja, self, sebule pamoja na jiko. Kama ndio mara ya kwanza unafuatilia kazi hizi au unafuatilia video hizi, unafuatilia channel hii, basi hakikisha una subscribe katika channel hii ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Nafikiri hapo nakuwa nimeeleweka vizuri sana. Twende kwenye sample yetu ya ramani ili tuweze kupata maelezo ya kina. Kama ambavyo unaweza kuona hapa, jengo letu ni zuri la kisasa kabisa na ni apartment, sio jengo la kawaida, kwa sababu kuna jengo la kawaida lakini pia kuna apartment. Hii ni apartment na ni nyumba ambayo ni standalone, inajitegemea. Kwa hiyo unapokuwa ndani tutapata kila kitu. Kuna sebule, jiko na chumba chako self. Kumbuka hii ni nyumba ambayo haichukui eneo kubwa sana. Kwa hiyo ni nyumba yenye size ndogo lakini ikiwa na vitu vyote. Na ukiweza kuangalia kwa urefu na upana, jengo hili lina upana wa mita 8.1 na urefu wa mita 6.7. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili ni dogo na ni slim la kisasa. Kwa kuwa tumekuwa tukiona video nyingi zina trend mtandaoni, watu wamekuwa wakijirekodi. Mwalimu wa mathe hapa ni wapi? Ndio watu wamekuwa wakirekodi video tofauti tofauti, lakini mimi hapa nachotaka kukwambia ni kwamba next time unaporekodi mwalimu wa mathe hapa ni wapi, hakikisha kwamba unakuwa upo kwako. Kwa hiyo unapokuwa umejenga nyumba kama hii ni nzuri na ni kali, hata mwalimu wa mathe pia akiona video yako anaweza hata akashtuka na kuona kweli umebadilika na umeweza kufika sehemu ambayo hakukutabiria wewe uweze kufika hapo. Kwenye jengo letu hili hapa, kama unatumia tofali za blocks utatumia tofali 1500 peke yake, sawa? Tofali za blocks. Na jengo hizi ndio tofali ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa boma peke yake. Jengo letu lina kozi 14. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni nyumba ya kisasa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba ziwe ni nyumba za kizamani zile zinakuwa fupi kama jumba la Kobe. Hapana, hii ni nyumba ya kisasa na ni nyumba ambayo inaenda juu. Ni nyumba ni ndefu na yenye muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kutazama kwenye picha zetu, na hapo mbele nitakuonyesha picha za jengo hili katika engo zote. Sawa, lakini kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma, hapa ni tofali 4500 peke yake. Sawa, tofali 4500 zinatosha kujenga jengo hili. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni dogo na ni la kisasa, lakini unaweza ukajenga hata kwa gharama nafuu. Kwa wale ambao wanapatikana sehemu ambako zinapatikana tofali za kuchoma, wao wananielewa zaidi kwa sababu tofali za kuchoma zinapatikana kwa bei ndogo. Kwa hiyo sio lazima ushoot video ukimshushua mwalimu wa mathe kwamba hapa ni wapi na ukiwa sehemu ambako hata sio kwako. Sasa next time jenga jengo kama hili hapa, shoot video yake, muulize mwalimu wa mathe. Nafikiri hata mwalimu wa mathe mwenyewe atashtuka kisha kuona hapo. Upo location, upo bar kurekodi mwalimu wa mathe hapa ni wapi, jambo linakuwa kama halijakaa sawa hivi. Sawa, sasa hichi ndio kitu ambacho mimi nakushauri uweze kufanya. Katika chumba chetu cha master kiko complete, utapata sehemu ya choo, choo kipo fresh kabisa, na choo chetu kina nafasi kubwa sana, kinaweza kikatumika pia kama bafu. Vile vile unapata sehemu ya kuweka kabati lako la nguo. Sio tu utaweka nguo kokote. Kumbuka nimekuambia kwamba hii ni apartment, sio tu nyumba ya kupanga. Kwa hiyo hapo kuna sehemu ya kuweka kabati la nguo ambayo ni maalum. Na eneo hili hatujaweza kulibana kutengeneza kabati la ukutani, hapana. Ni eneo tu maalum kwa ajili ya kuweka kabati lako la nguo. Kwa hiyo kwa sababu huwa kuna trends. Napozungumzia trends, sio mnanielewa, huwa kuna vitu vinakuwa vizuri kulingana na nyakati. Kwa hiyo hii nyakati za kujengelea kabati la nguo la tofali zimeshapita na wakati wake. Ila hii ni sehemu maalum, ni kama dressing room. Sehemu maalum kwa ajili ya wewe kuweza kuhifadhi nguo zako na wewe kuweza kubadilisha nguo zako hapo. Sawa, unaweza umenunua kabati lako la Kichina unaliweka hapo, sio mpaka ujengee, kwa sababu ukijengea pengine inaweza kujikuta umechoka sasa kutizama ile eneo ambalo limejengewa. Sasa unataka uweke kabati lako la Kichina. Sasa kama ulijengea, pengine umejengea kadogo na kabati la Kichina likawa kubwa, inaweza ikawa kikwazo kwako, pengine hata uvunje ukuta. Sasa hilo halitatokea hapo. Hapo utaweka kabati lako litafit, na vipimo vilivyowekwa hapo ni vipimo ambavyo ni standard. Hakuna kabati litakuwa kubwa zaidi ya hapo. Likiwa kubwa zaidi hapo, hilo sio kabati tena. Sawa, hilo sio kabati tena, inabidi utafutie jina lake. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuliona. Jengo letu ni zuri la kisasa kabisa. Hapa hata kama umemleta mpangaji ni ametokea nje ya nchi, hata kuuliza maswali mengi sana, isipokuwa tutakuuliza ni kiasi gani kwa mwezi ili aweze kuishi kwenye nyumba moja ambayo ni amazing kama hii hapa. Lakini hata wewe pia ambaye unaishi Shinkolombwe, unaishi Mbeya, Chunya, huko Shinyanga ndani ndani, Iringa, huko Mpitimbi, Uko Nanjilinji, uko Singida, uko Manyoni, hii inakuhusu. Unaweza ukijenga nyumba hii. Kikubwa tu ni wewe uweze kuonekana wa kitofauti na uweze kuona unaishi katika nyumba nzuri. Hata ukimuuliza mwalimu wa mathe aone kweli umebadilika. Sasa ukienda location huko ba, unamwambia mwalimu wa mathe ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Mwalimu wa mathe bado pia atakuona wewe ni mjinga, kwa sababu bado unaonekana ni limbukeni na haujafika kokote. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba mwalimu wa mathe aone kweli wewe umebadilika. Sasa kitu ni hichi hapa, jenga kitu kama hichi hapa, unatoka kwako unarekodi video moja safi, ukipost mtandaoni watu wanakuona mjanja. Lakini pia hii inapunguza gharama ya kupanga. Kuna mtu amepanga kwenye chumba na sebule, lakini mtu huyu amekuwa na ndoto ya kuweza kujenga nyumba ya vyumba vinne. Ni nzuri sana kwa sababu kuwa na ndoto ya kujenga ni jambo ambalo ni nzuri zaidi, kwa sababu kuishi kwa kupanga muda wote napo inakupunguzia heshima pia. Sasa kama umepanga kwenye chumba kimoja na sebule, hakikisha kwanza unajenga nyumba inayofanana na ile ambayo wewe unaiweza. Kwa sababu kama ungekuwa na uwezo mkubwa ungeweza kupanga kwenye apartment hata ya vyumba 6. Lakini kama uwezo wako ni kupanga kwenye nyumba ya vyumba 4 au chumba kimoja na sebule, basi anza na hicho hicho. Jenga chumba kimoja na sebule, hamia kwako. Ukishahamia kwako sasa unaanza kujipanga sasa kujenga nyumba ya ndoto yako, ile nyumba ambayo inakuwa na vyumba 6, ukitaka na vyumba 10 inakuwa ni wewe sasa, kwa sababu unaipanga na unaishi sehemu ambako haulipi tena kodi. Sasa huo ndio ushauri ambao nimekuwa nikiwapa mara kwa mara, nikiwapa mara kwa mara. Lakini kwa wale wadukuzi ambao wakiona tumepost ramani wanazichukua, kwanza hongereni sana kama ukiweza kuijenga, lakini pia nawapa pole sana kwa wateja wao, kwa sababu mara nyingi sana ramani kuikopi kwa fundi ni ngumu zaidi, na kwa sababu hawajui vipimo wanaishia kujenga kupitia vipimo ambavyo wanavifikiria wao. Katika ramani kuna vitu vya muhimu ambavyo huwa havionyeshi kwenye ramani hiyo ya chini hiyo hapo. Kwanza, urefu wa jengo, kimo cha jengo, sawa. Kwa hiyo fundi atajenga kwa kukadiria kimo cha jengo, lazima atakosea. Pili, sawa, kuna foundation, msingi upo wa aina gani, na maelekezo ni mengi sana ambayo yanahusiana na masuala ya ujenzi, sawa. Kwenye bat lina vipimo gani, angle pitch yake imeenda juu kiasi gani, vipimo ni vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta anachukua ramani anakujengea wewe, wewe mteja ndio unaenda kupoteza pesa, kwa sababu ujenzi ni uwekezaji. Ujenzi ni uwekezaji. Tunazungumzia mtu aweke pesa pale, akupe patie pesa au anunue material ili fundi aweze kujenga. Sasa kama ikitokea fundi amekupatia ramani ya chini tu, muulize, je, unayo ramani kamili? Na ramani kamili lazima iwe na mpaka mfumo wa maji taka. Kama hana ramani kamili, basi mwambie inahitaji ramani, fundi akiwa na ramani kamili. Na kama hauna ramani kamili, basi wewe mwenyewe unaweza ukaingia mtandaoni ukatafuta ramani. Tafuta wanaohusika na ramani. Kama kuna ramani umeiona, nafikiri wahusika watakuwa wameweka namba zao za simu hapo. Watafute hao uweze kupata ramani kamili, usije ukavuruga. Unaweza kukuta mtu anahitaji jengo kama hili, lakini anatoa jengo fulani hivi limekaa, yani jengo fulani hivi yani alieleweki. Hii ni rooftop. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Je, hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au uko Mpanda? Sasa issue ni simple sana, hakikisha unawatafuta dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi, na haya ni sehemu ya maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta dalali Mpanda. Namba yao ya simu ni hii inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukishapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako, nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaweza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza tukafanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa, alafu itume kwenda WhatsApp. Namba ya simu inaonekana hapa chini, lakini pia namba yetu ya simu itaonekana mwisho kabisa, na kila muda utakuwa unaiona namba yetu ya simu, na nitakutajia hapa ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam na unahitaji shule kwa ajili ya kumpeleka mwanao akapata elimu bora na malezi sahihi, hakikisha unawatafuta St. Pio Daycare Pre and Primary School. Wao wanapatikana Mbezi Beach, Mbezi Beach hapo Africana, sawa. Mbezi Beach Africana ni Kinondoni, wanapatikana Mabwepande Kinondoni, lakini pia wanapatikana Mapinga Bagamoyo. Namba zao za simu ni hizo hapo, zinapatikana zote, wapigie muda wote uweze kupata maelekezo na namna gani ambavyo wao wanatoa huduma zao, na wanapatikana muda wowote ule pale. Kwa hiyo watafute muda wowote unawapata. Kama jengo imara linaanzia na msingi imara, basi hata elimu pia ni msingi. Hakikisha unatafuta ZPO kwa elimu bora na malezi sahihi.